Wazi. Mwenyezi Mungu aziweke pema roho za marehemu waliopoteza maisha katika janga la tukio ya ajali ya milipuko ya mabomu ya Gongo la Mboto. Ningependa kuanza kwa kuwashukuru kuitikia mwito kuja hapa makao makuu ya jeshi. Inatolewa na makao makuu ya jeshi kwa mara ya kwanza. Taarifa hii ilikuwa itolewe na General Mwamnyanga ambaye ni mkuu wa majeshi, lakini aliitwa ghafla kwenye shughuli zingine, hivyo akaona ni vizuri taarifa hii kwa kuwa amekushawaita isiache kutolewa, bali itolewe na mimi ambaye ni mkuu wa usalama na utambuzi jeshini, na hasa kwa kuzingatia pia kuwa swala hili linahusu pia mambo ya usalama. Lakini vile vile ikaonekana nifuatane na baadhi ya maofisa wachache. Mnaweza mkashangaa kwamba wengine wako wapi, mbona makao makuu ya jeshi kuna watu wengi? Kufuatia tukio hili, wengi wao wapo kwenye shughuli zinazohusiana na janga hili. Ningependa nianze kutoa taarifa yangu kwa kutumia PowerPoint kama ifuatavyo. Nianze na hii kambi ya jeshi la Gongo la Mboto. Hii kambi ni kikosi kinachoitwa 511, iko umbali wa kilomita kama 16 kusini magharibi mwa mji wa Dar es Salaam, njia inayoelekea Kisarawe. Ni ghala kuu kwa maana ya Base Store Depot, na ilianzishwa kwenye miaka ya 75 na 76 ikiwa limehama kutoka maeneo ya Lugalo na Kunduchi. Sasa miongoni mwa sifa zilizopelekea eneo hilo kuonekana linafaa sana kuwa ghala kuu ni pamoja na ukubwa wa eneo lenyewe, na hasa ikizingatiwa wakati huo kulikuwa hakuna wananchi wanaoishi karibu. Lina ukubwa wa takriban kilomita 5 kwa kilomita 3.5. Liko karibu na njia ya reli, liko pia karibu na usafiri wa barabara, na liko pia karibu na kiwanja kikubwa cha ndege, na si mbali sana kutoka barabarani. Hizo ni baadhi ya sifa zilizopelekea eneo hilo kuonekana linafaa sana kuwa ghala kuu la vifaa vya kijeshi. Majukumu ya msingi ya kikosi hicho ambacho ni ghala kuu, kwanza ni kuhifadhi zana, vifaa mchanganyiko vinavyohitajika jeshini kwa wakati huu na kwa wakati wa baadaye. Na vile vile jukumu la pili ni kugawa sasa vifaa hivyo na zana hizo kwa vikosi vingine jeshini. Na wanayo pia kazi ya tatu ambayo kwa kawaida ni kutoa ushauri kuhusu manunuzi pamoja na matumizi ya vifaa hivyo na zana katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Sasa hiyo kambi ikoje? Ni vizuri tukafahamu hiyo kambi ilivyokaa. Hiyo kambi ina sehemu kubwa kama ifuatazo. Kwanza kuna maofisi, halafu kuna mabweni ya kulala ambayo ni makazi kwa askari kapera na askari ambao wameoa pamoja na maafisa. Halafu pia kuna ghala dogo la kikosi, ukiachilia mbali yale maghala makubwa ambayo ndio yanatengeneza depot, lakini kuna ghala dogo pia la hicho kikosi kwa shughuli za utawala wa kikosi. Halafu ndio yapo hayo maghala ya kuhifadhia milipuko pamoja na maghala ya kuhifadhia vifaa vingine mchanganyiko Madawa, magari, zana, vyakula, nguo na kadhalika. Na katika skechi ni kama inavyoonekana hapa. Hiyo njia nyekundu mnayoiona ndio inayotoka Dar es Salaam kuelekea Kisarawe, ndio mlango mkuu wa kuingia kikosini. Na unapoingia kikosini, wengi wenu nadhani mmeingia, yale maeneo mlioingia ya mbele, yale ndio kuna maofisi pamoja na ghala dogo la kikosi. Upande wa kulia kabisa kwenye weusi ule ni Mere Headquarters iliyoko karibu na pembeni huko. Halafu ukimaliza ile eneo la kikosi, kuna umbali unavuka unaanza kukuta maghala. Kuna haya ambayo yamezungushiwa kijani, haya ndiyo maghala yaliyokuwa yanahifadhi milipuko. Kwa hiyo katikati ya haya maghala yaliyokuwa yanahifadhi milipuko na haya majengo ya ofisi, yalikuwepo pia maghala mengine, baadhi yamepona na baadhi yameteketea. Haya yalikuwa yanahifadhi vifaa ambavyo sio milipuko. Kwa hiyo kwa kifupi, maghala yamegawanyika sehemu kuu mbili: maghala ya kuhifadhi milipuko na maghala ambayo haihifadhi milipuko. Baada ya kueleza mgawanyiko wa kambi ulivyo, sasa naomba nizungumze tukio lenyewe lilivyotokea. Ilikuwa ni tarehe 16 saa 2:20 usiku. Walinzi waliokuwa zamu katika maeneo yale yenye mahanga walisikia mlio mdogo uliotokea katika moja ya mahanga yale, na baadaye ikafata milio mingine midogo midogo. Na kwa kuwa walijua hayo ni mahanga, waliweza kuondoka sehemu hiyo baada ya kuona milipuko inazidi. Na mara baada ya tukio hilo, walinzi hao walitoa taarifa kwa uongozi wa kikosi, ambao nao walitoa taarifa makao makuu ya jeshi, na maafisa na wapiganaji kutoka vikosi vingine waliweza kuondoka sehemu zao walizokuwa kwenda kwenye eneo la tukio. Kumbukwe hii ilikuwa ni siku ya Maulid, ilikuwa sio siku ya kazi. Kwa hiyo wengi ambao walikwenda kwenye eneo hilo walitokea majumbani kwao. Mimi ni miongoni mwa waliokwenda kwenye eneo la tukio, na nilifika kwenye eneo la tukio kabla ya saa 5, nikiwa nimefika natizamana na mlango mkuu. Tunashindwa kuingia ndani kwa sababu milipuko ilikuwa inaendelea. Milipuko ilipotulia, tukiwa ni maofisa wa vikosi mbalimbali pamoja na mkuu wa kikosi mwenyewe naye alishafika, tuliweza kuingia ndani, na hata mkuu wa majeshi naye alifika usiku huo. Na wakati huo milio ilikuwa inasikika kwa yale mahanga ya mwisho. Kwa hiyo tuliweza kufika, naomba urudishe tena ile sketch. Tuliweza kufika katika ile eneo ambalo liko katikati ya ofisi na mahanga ya milipuko. Na hapa tuliweza kwa kushirikiana na wazima moto kuzima moto uliokuwa unawaka kwenye baadhi ya mahanga na ulikuwa unatishia kuendelea kuchoma bidhaa na zana zingine zilizokuwepo. Kwa hiyo kuwepo kwetu kwa wakati ule kulisaidia kwa kushirikiana na wazima moto pamoja na watendaji wengine wa vyombo vya ulinzi na usalama kuweza kuzima moto na kuokoa mali iliyokuwepo. Na jinsi muda ulivyokuwa unazidi, idadi kubwa ya wapiganaji Pamoja na makamanda ilikuwa inaongezeka kufika kwenye eneo la tukio kwa sababu taarifa zilikuwa zimeanza kusambazwa. Na milipuko iliendelea hadi alfajiri kwenye saa 10, kati ya saa 10 na saa 10:30 ndio milipuko ya mwisho ilimalizika. Madhara yaliyotokea ni makubwa na uharibifu kwa kweli ulikuwa ni mkubwa ndani ya kambi na nje ya kambi. Vile vile zana na mali mbalimbali pia ziliharibiwa. Sasa kufuatia tukio hilo, wananchi wengi waliokuwa maeneo ya karibu nao walihama makazi yao na wengine walipotezana na familia zao, na baadhi walipata tiba katika hospitali za Temeke, Amana na Muhimbili, na wengine waliweza kufika mpaka kwenye maeneo ya wazi, maeneo ya uwanja wa ndege, maeneo ya uwanja wa Uhuru pamoja na maeneo ya uwanja wa Sabasaba. Hadi kufikia kesho yake walikuwa wanakadiriwa watu karibu 4,000 walikuwa wamefika kwenye maeneo hayo ya wazi. Naomba sasa nizungumze mazingira ya tukio. Kama nilivyosema awali, tukio hili lilitokea majira ya usiku saa 2:20, na siku hiyo haikuwa siku ya kazi. Ilikuwa ni siku ya sikukuu, ni siku ya mapumziko. Na saa 2:30 walinzi walikuwa wote wako macho na mahanga yote yalikuwa salama. Aidha, tukio hili pia lilitokea wakati kikosi kilikuwa katika shughuli zake za kawaida. Yaani hakukuwepo na shughuli yeyote maalum, ni shughuli, ni routine ya kawaida. Na hii inafanya tukio hili lionekane ni tofauti na lile tukio lililotokea Mbagala tarehe 29 Aprili mwaka 2009. Mtakumbuka lile lilitokea mchana na ilikuwa ni siku ya kazi na kulikuwa na watu wanafanya kazi ndani. Hili sio. Madhara yaliyotokea, naomba nianze kwa upande wa wananchi. Hadi kufikia kuandaliwa taarifa hii jana jioni, madhara ambayo yalikuwa yametokea ni kama ifuatavyo. Tebo iliyoko hapa inaonyesha takwimu za matibabu kwenye wilaya za Amana, Temeke na Muhimbili. Walioripoti kwenye hospitali hizo zote tatu na kuhudumiwa walifikia 354. Wako walioruhusiwa idadi 146 kati ya hao 354. Lakini wako pia waliolazwa ambao idadi ni 100, na wako waliopata rufaa kupelekwa hospitali ya Muhimbili ambayo idadi ilikuwa 39. Na wapo ambao walifariki au walipelekwa hospitali wakiwa wamefariki, idadi ilikuwa ni 20. Zilikuwepo pia nyumba zilizoteketea, nyumba 4 za raia zilikuwa zimeangukiwa na baadhi ya milipuko na ziliungua, na zingine zimepata madhara ya kupigwa na mabomu zikiwa na uharibifu unaotofautiana viwango. Mpaka sasa hatujaweza kuestablish idadi kamili ya nyumba hizo ambazo zimepata uharibifu mdogo mdogo. Kwa upande wa JWTZ, na sisi tumepata madhara makubwa kama ifuatavyo. Twende kwenye ile sketch. Kuna baadhi ya maafisa na wapiganaji ambao nao walijeruhiwa, na hawa walijeruhiwa kutokana na kurupushani za kuondoka kwenye maeneo ya hatari. Mpaka taarifa hii inaandaliwa, waliokuwa wamedhurika zaidi walikuwa ni 4 na hali zao zilikuwa zinaendelea vizuri.